Ya, ndugu mtazamaji, karibu tena kuna iycsigntv, na leo tutakuwa na mtu mashuhuri sana kwenye upande wa Instagram na ni comedian mkubwa sana hapa USA. Sitakuwa na mengi ya kusema sana, ningeomba ajitambulishe mwenyewe. Ya, but kwa majina naitwa nani?
Yo, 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 man, it's Ilu, Ilu, Ilu the Funny right here, man. Najulikana kwa Ilu, watu wananiita Ilu. Mtandaoni I go by Ilu the Funny. Yeah.
Ya, kwanza brother, karibu sana Idaho.
Asante, nashukuru.
Unaonaje Idaho na kwenye ulipotoka?
Tofauti kidogo, vizungu wengi huku. But it's cool though. Nakubali weather is good. Back home is super hot. But here, nzuri, it's more chill a little bit.
So tukisema kitu linganishe state yako na Idaho, vitu gani vile vina ulipenda sana Idaho na vile vinakosa Houston, Texas?
Nitasema Idaho ni sehemu ambayo ipo ni tulivu zaidi kuliko Texas. Texas ni sehemu nzuri kwenye muonekano, lakini pia it's a lot of activities zipo nyingi sana to the point where inaonekana kama ni ghetto. Yeah, so here is more like chill, watu wanatulia nini.
Yeah, wewe kama kuwa comedian unajishughulisha na shughuli gani tofauti na ucomedian?
Yeah. Tofauti na comedy, I will say I'm an entertainer, that's my job. Mi ni entertainer. Kama sifanyi comedy nafanya muziki. That's it.
Okay, tukiongelea upande wa ucomedian na kwa sasa, kwanza nikupe hongera zako, unaua sana mtandaoni bro, unafanya vizuri sana kwenye upande wa numbers like viewers.
Ah, asante. I appreciate that.
Also uko active sana kuliko watu wengine content creators.
Asante. Asante.
Yeah, hongera kwako sana.
Ah, asante. Najitahidi tu kujituma, najipush sana. Nashukuru sana.
Yeah, na kingine kitu ni swali, yani kitu gani kinakufanya wewe ukuwe on top of everyone, like kinakuweka uko so active than the other ones?
Well, to be honest, sio siri kubwa sana. Ni to be honest, ni kujituma, ni kuwa na njaa. Kitu ambacho nagundua watu wetu wengi sana, kuanzia wanamuziki, content creators, tunataka ustar sana mpaka tunakuwa lazy. Namaanisha nini? Namaanisha hata kwenye muziki, right? Wasanii wetu, you can call me mwanamuziki, but I'm not like 100% in it because I do music, but you know. Wasanii wetu, they have a behavior of I post a song, si ni kali?
Yeah, wanatulia.
Kali, mimi najua sana. But come on, bro. If you that hungry, to be honest, kujulikana kwenye community yetu bado hujatoboa. Hujatoboa. So I feel like ambacho kinaniingia akilini ni kuwa na njaa, right? I could be annoying, I could post a video ambayo hii ya hilo leo hii haina fani, itapita. Guess what though? Uliniona, right? Sitakupoteaga kwenye akili yako mimi. Kwa sababu hata kesho nikipost video mbovu utaiona tu hata kama utai like. I'm still in your face. I feel like ndio kitu ambacho kinanituma sana. Na ndio naona utofauti wa watu wa sanaa hapa Marekani. I get it, maybe watu wengine wako busy na kazi, so you can be full 100% full in kama mimi, but I feel like hiyo ndio siri ambayo nafikiri I'm still on top kama ulivyosema wewe.
Yeah.
Still on top because niko dedicated na napenda kazi.
Yeah, so kuna upande wa ucomedian hapa Marekani, tuseme kwenye community yetu ya Wabembe, sio Wabembe tu, tusikuwe wabaguzi, kwa sababu ni watu wengi ambao wanafaa kuita content creators.
Yeah, like say Congolese, basically wahamiaji wote kutoka Afrika.
Yeah, Waafrika wenzetu. Ni mtu gani kazi ushaka kutamani au kufanya naye content, unatamani ufanye naye content one day?
Wa Afrika.
Yeah,
Shit.
like right now.
Right now Africa, you don't matter Nigerian, wote.
Both. Yeah, wote.
Ki comedian only.
Comedy.
The comedy only. Comedy. Damn. Kuna Mnigeria fulani anaitwa Suburban Baby. Yeah, he's good. Napendaga kufanya naye kazi. Lakini pia mimi mwenyewe sometimes nafanyaga streams. Napenda ni stream na kijana fulani Mnigeria anaitwa, shit, what's his name? No, Enzo, Enzo, Enzo.
Enzo?
We cool. Like we follow each other, that's it. But we're not like friends or cool. But
Okay. You also said that you make music, right?
Yeah.
So tukiongelea mziki kama mziki. Kwanza tupause kwa tuongelee kuhusiana na kazi yako mpya ambayo ulitoa na Afrozaga na Nyago Man.
Yeah.
Yeah, hiyo yani connection kwanza ilianzaje ili mkutane na Nyago na Afrozaga?
Nah, Zaga, yeah. I mean, it was simple. It was simple. Me and my boy Zaga been following each other for a long time, but we just never talk. We just follow each other on social media. Naonaga kazi zake, nilikuwa na like and stuff. And he also see mine, he also like it. Sometimes you DM me, be like, "Boy, you doing good." And I'll be like, "I appreciate you, bro." So one day he DM me, kaniuliza tupige kazi, nikamwambia sure, fresh. Mimi napenda mziki, so and then Zaga anafanya vizuri kwenye industry. He's one of the best for sure. Alivyoni DM akasema, "Shit, tupige. Nitumie beat tuone ipo vipi." Yeah, hakunitumia tu beat, alinitumia beat na vocal zake tayari ashatia. Sasa alivyonitumia akasema napiga mwenyewe, lakini akasema, "Hii brother, lazima tupige na Nyago," kwa sababu yeye mwenyewe ana target yake alikuwa anaifikiria. Akasema Nyago pia, akasema tupige na Nyago, Nyago pia si mkali. Tukapiga. Ila alivyokuja akuja na ngoma moja, akuja na mbili. Kwa hiyo ndio maana watu wasichokijua, we have one just hii ambayo tushatoa, lakini pia tuna ingine ambayo we working on it. Video ishashutiwa, kila kitu fresh.
Yeah, so also kitu gani kilikuvutia kwanza kwa Zaga hadi yani akakutumia message na ukamkubalia kwa roho moja, ni kitu gani kilikuvutia kwake yani? So
Zaga kitu ambacho nilichovutiwa nacho ni mtu ambaye anajituma sana. Like, to be honest, so one of the artists that like wanajipushi sana, yani ambaye anajua kujitafuta, sio tu kwa skendo, kimziki pia, lakini is also consistent. Huwezi kupitisha like 3 days without seeing him post something. Not post his fan. Sio anaposti mtu anaimba nyimbo yake, like ye mwenyewe he's doing something in the media. I like that. I feel like you're putting yourself out there. So I'm like, oh shit, this is my boy. I like all my art. Like a lot of artists are my friends. So yeah, tupo cool now.
okay. Yeah, turudie tena kwenye ngambo ya comedian.
Yeah.
Unaweza kutuambia mashabiki wako wanapenda wajue. Mimi kwanza mimi mwenyewe ni mshabiki wako. So ningependa nijue sana unipashie yako top 5 kwa kwenye upande wa comedian, yeah, right now.
Asante. Nashukuru. Comedians. In our community?
Yeah.
Our community only.
Our community, yeah, Africans.
Shit. Damn. Okay. For numbers, I will start with Chris Space doing good. He's doing good. I think he could do better though. He's an OG kwenye walianza.
Yeah.
Chris Pay, Apudo Guamuri is doing good as well. He just hit 10K. Congrats to him. Those are my top two. Number three.
Yeah, three more.
Three more shit. Kulikuwa jamaa alikuwa anafanya vizuri, man. He just disappeared. Mama Mbote kama Mama Mbote.
Mambo those two guys, yeah.
He was doing good. And then I put my dogo langu Roni, even though dogo anajipotezaga sometimes. And Kiza is a cute.
Okay, so kwa watu watano ambao uliwataja, ni motivation gani ambao unaweza waambia ili wa stay consistent?
Consistency. Okay. To me, to be honest, I would say ni kupenda kazi. Ni ngumu hii kazi because sio kama mziki. Mziki unaweza, I mean, I'm not saying mziki is not easy, but it's easy, but mziki unaweza kapiga zako song mbili kama ni kali, mziki unaweza kakaa miezi 3 bado una trend nini. Comedy, nikipost content leo utacheka, that's it. Utaikumbuka for let me say 2 days, but you cook, that's it. Ni ngumu kwa nini? Ni ngumu kwa ku create. Creative is a hard part, yeah. So ambacho naweza kuwashauri ni kuwa more creative, but also even when you don't have an idea, just be ready to record every day. As long as people can see you every single day on the media, I feel like that matters. Kwa sababu ukikuwa sina idea basi sita record. Nah, don't do that. Feel like ukiwa tuna idea kadogo tu, piga post. Ni kukuwa consistent. Basically, find a way to find yourself in front of the camera every day. Put yourself out there every single day. Matter of fact, now even posting every day is not enough. Watu siku hizi wanaposti mara tano kwa siku. Wananiuzi. Wananiuzi, but I like it. It's competition. It's like, damn, bro, I just seen your video. Tano day. Especially like niggas like, I'm talking about Americans now, like niggas like Speed sio mtu sana wa Insta. Anakujaga mara moja anapiga milioni. It's too big.
But I'm talking about like wengine creators piga tano kwa siku. But that's how you grow. So wakikuwa na weka they face kwenye mtandao kila siku, video nzuri ama mbovu, post it fresh.
Yeah, kwa sababu tukiongelea kwa ba comedians ba Marekani, ba Black Americans.
Yeah.
Kuna comedians kama Druski, Daisy Banks.
Juicy. Tasty Bank. One, I like those people. Like nakubali kitu.
Yeah, au watu hapo kama kisi ulisema wanatoa video at least two or three a day.
Yeah.
Yeah. Hivi vitu nishavi experience kwa sababu nishaviona kwa watu kama Druski.
Yeah.
Afu wanatoa video napiga numbers, like good numbers for real.
Nah. Super numbers.
Yeah.
So one thing nilichojifunza hao wawili, right? Right now they too big, so hawafanyi kila siku kama sisi. Like ila zamani when they was growing nilikuwa nawaangalia sana. Druski, Daisy Bank wanapiga kila siku. Sasa hivi they go na invest hela, makeup, camera, sound, watu wakihitaji watu kwenye video wanakuja na bonge la video kama itakuwa 2 minutes, boom, anapotea tena, anakuja na sasa hivi si we're not on that level, kwa hiyo tunabidi tupige kila siku.
Nah. Yeah. So tukiongelea upande wa yako production, ukisema hivi jinsi unavyorekodi zako video, unazirekodia kwenye simu au unarekodi kwenye kamera kabisa, alafu ukimaliza kushoot unaenda home kwa unatulia, unachukua muda wako una edit video alafu ndio unapost, au unaishikia tu kwenye kamera na unaipost?
Yeah. So sometimes huwa nafanya kwenye camera, but most of the time ni simu. Ni simu na app nyingi kwenye simu ambazo nikimaliza tu na edit. But most of the time natumia simu. Ila muda mwingine kuna muda natumia camera with the microphone, but most of the time ni simu. You just gotta be good at creating. Ukikuwa na idea kali, piga simu faster faster. Unamaliza.
Okay, tukiachana na mziki na comedy, kama jinsi nilivyosema tu mimi ni mshabiki wako sana, nakufuatilia sana.
Yeah.
Niliona kuna kipindi you used to play soccer, right?
Yeah, a lot. I was in love with it.
Okay. Talking about soccer, iliishia wapi?
Soccer, mi sio mtu wa kugive up, lakini muda ulifika nikasema sasa niachane nayo. But growing up, basically to be honest, nikikupiga ka story kafupi tu kwa maisha yangu, somehow I always wanted to be like in front of the camera, entertaining.
Yeah.
So even in soccer, you're not really like in front of the camera, but like you're in the media, like you know what I'm saying? So nilipokuwa mdogo nilipenda sana kuwa msanii nini. Nishapiga miziki mingi huko, nobody alizizingatia. Kuna walikuwa wanajali. Kaache fujo yako. But nilivyoanzaga middle school, so you know how you play soccer for school?
Yeah. Yeah.
Nilikuwa nacheza soccer for school. Nikaingia high school. High school nilikuwa nafanya vizuri sana. Nilianza kufanya vizuri, jina mindset ikaniingilia, nikasema, ah, I think I'm good enough to go pro. So hiyo mindset ilivyoniingilia nikawa na work super hard. Nikawa napiga mazoezi mara mbili kwa siku, moja na timu, moja mwenyewe, moja na timu, moja mwenyewe. Kaanza kupiga dizi kwenye ma tryout nini. Ndugu rafiki zangu ambao nilikuwa kuwa nao kwenye mpira, they was good, some better than me, but mindset yao walikuwa washakuwa kwenye mindset yao. Marekani huko hauwezi kamake huko. Hauwezi kamake bila hela. Plus you have to be very crazy. So basically, tulivyo graduate high school, everybody quit, kila mtu akaenda college. Mimi nikasema hapa na follow dream ya going pro. Nikaanza kwenye ma tryout, nikapiga pale North Texas.
Okay.
Pale kwenye, unajua Bernard Kamungo?
Yeah.
Tulikutana pale. Piga tryouts, kapiga ball.
Good tryouts.
So basically the way the tryouts works, 2 days tryout. Siku ya kwanza kama ulifanya ubovu unafukuzwa, wanaacha kipande. So basically nienda siku ya kwanza wakanikubali, nikaenda siku ya pili pia wakanikubali. Well, after one week wanakupigia simu rudi, afu unaenda sasa kwenye timu yenyewe and then you play pre-season. If you play good in pre-season, that's when you get a contract.
Okay. Ulimgusia mchezaji ambaye anaitwa kwa jina la Bernard Kamungo.
Yeah.
Anacheza ku FC Dallas, right?
Yeah.
Yeah, talking about him na also ulisema kwamba kuna watu ambao walikuwa wakwambia kama eti Marekani hawezi make it pro kama una pesa. So Bernard ali make it and he still play for FC Dallas right now, right?
Yeah, it's still there, man, going strong.
Yeah. So wewe ulishaga wapi? Kwa sababu you said that you made it. You know, ulienda ku tryout for 2 days in a row, wakakukubali ukacheza pre-season.
Pre-season.
So ulishaga wapi?
Okay, so the story, so nilivyoenda tryouts, tukaenda pre-season. Oh, matter of fact, mimi nilikuta Bernard sha sign for North Texas.
So he signed before me, mi nikaenda wiki mwaka wa pili sasa. Because I was like, hey, my fellow African made it, I'm gonna go too.
Yeah.
And I made it to the team. Tryouts nini, tukaingia kwenye pre-season. Kwenye pre-season wakati wa matokeo sasa nikaitwa kwenye ofisi pale kwenye stadium ya FC Dallas. Kocha ananitapa nini, wewe ni mkali sana lakini there's some little things you need to work on. Kwa hiyo hatutakupatia contract.
Yaani hawataki kukata moyo yani.
Yeah, ai.
So makuingiza kumkono mkono.
Iliniuma sana. Watu wanapiga simu. Sorry.
Yeah, mtu wa business yule.
Yeah, mtu wa maana.
Tunaelewa, wanaelewa.
Yeah, but nikaitwa kwenye office, akaniambia, "Ah, you're a very good player. Tunakupenda, you quick, you got this, all this and that. But we can't give you a contract, man. I don't want to sign you and then put you on the bench. So we're not gonna give you a contract." Mind you, I drove from Houston to Dallas like 4 hours and a half. So iliniuma sana kwa point ambayo nililia. Sikulia mbele ya coach, nilijifanya nimekaza pale naongea. I understand. But as soon as I walk outside, kulikuwa kuna mama fulani pale nje ana swipe swipe pale anaosha osha. Nilipotoka nikapiga, "Ah, are you okay?" Nikamwambia hivi. Achana na mimi. I left, I called my mother. I'm like, bro, I told my mom like, "Mom, mimi nacheza mpira. Naachana na mpira." So, na akasema mama, ndio Mungu alikuandikia, endelea tu kucheza. Nikarudi home, nilivyorudi home nikapata kumbe kuna mtu alikuwa ashani connect kwenye timu nyingine ya MLS Next.
Oh.
Houston Dynamo. So ni ya Houston. So because kuna FC Dallas na kuna Houston Dynamo.
Yeah.
Houston Dynamo shapata connection, nikapigiwa simu nilipofika tu home. "We need you tomorrow at try." So, si Mungu huyu.
Mungu huyo bro.
Nilipofika kule nikapewa kama ka contract, nikakaa nao, nilicheza Houston Dynamo for three seasons. Kwa hiyo games mimi za MLS Next Pro nishawahi kucheza. Then mwaka wa tatu nikamalizia kwenye third team, kuna first team, second team na third. Nikamalizia kwenye third team. Nilivyoingia kwenye third team na miaka naenda, the money is not really there.
Nah.
Anasema mi familia yangu mi ndo mkubwa. Oh, I have a big sister but aliolewa. So mi ndo they was depending on me.
Yaani wewe ndio kama baba wa familia sasa.
Baba basically nachukua familia mkononi. Nikasema, ndio ile ya kulipa nyumba na kununua mambo mengine hapana. So nikatakiwa ni quit. Iliniuma sana to leave, but that was the reason.
Yeah. Kwa sababu kuna watu wengine wanasema kama if you make it pro in America as a African, unapaswa kuwa na madawa bro.
Niliambiwa sana yeah.
Yeah.
So I used to receive phone calls. "You play for Dynamo now? Ni muda wa kuchukua mzizi.
Mzizi.
Mzizi mwanangu. Kwa sababu bila mzizi hapo umeke." Iliniingia kichwani though. I was like, "Damn, I think I need to do it." So now nilivyo end up not being like a first team player, nakuwa ni blame kutumia dawa ndo maana. I guess it was not for me, but mambo ya madawa madawa. So yeah.
Yeah, kwa sababu mpira wa sasa tukisema tukiongelea mpira wa sisi wa African, kwa sababu timu nyingi sasa zinazoea sasa kucheza mechi zinaitwa Temba. Sijui kama ushakasikia Temba.
Team na
Yaani mechi kwa mechi za sisi Wabembe kwa Wabembe tuseme, kwa sababu hapo kwetu Iraq kuna timu inaitwa Boaze. Kuna Boaze na Okapi. Hizi timu mbili zikikutana bro, yaani bila dawa hizi timu hazichezi bro.
bila dawa sima chezi.
Hazichezi bro.
Yeah, mimi mwenyewe nisha na timu ya Wabembe sometimes wachezaji piga dawa sana.
Yeah.
Nilisafiri Atlanta. Kaambia wewe tuko ulikuwa unacheza Houston Dynamo, tulikuwa kama mchuru. I'm like, "Damn bro, what the heck?" Nilimiss goals za kijinga, so nilielewa. So that was the reason why I was like, bro, mpira ni kitu kizuri and I kind of went far, but I think I have more than just soccer.
Na vitu kama
I think I have different talents. So nikaanza jaribu content. Nikajaribu content kwa sababu nilijua nikianza mziki ni ngumu sana ku actually grow fast. Wenzangu watanikubali Wabembe nini, ah, unaua.
Yeah, na gisi ulianza kufanya content na imekufikisha mbali kusema kweli, hadi leo tuko hapa tunakuuliza maswali ni kwa sababu ya content yako unakuwa fanya mtandaoni na unafanya vizuri.
Yeah. Nashukuru sana.
Kwenye upande wetu wa si Wabembe, sidhani kama kuna mwingine wako so motivated to like, I mean, oh, motivated or just ku do big, like to do big numbers like how you're doing it right now.
Kwa tribe. I appreciate that.
Kuna upande wa mtandao wa comedian.
Yeah. Mtandao.
Also ulitoaga mziki nimesahau jina hapo, unaitwa inaanza na Bope.
Bope, yeah, Bope, yeah.
Yeah, Bope. Ile mziki nao ulitoaga ilienda mbali bro.
Ilifika mbali, yeah.
So Uko everywhere, man.
Yeah, I'm trying to make. I feel like I was born to entertain. I was born to entertain people.
So like how do you deal with that? Like music, comedy, also soccer.
So soccer now, I kind of put it behind. I still play. Like right now, I'm talking to you. I'm injured.
Yeah.
I had a tournament last week. Nilipigwa kitu, I pulled my groin. But soccer's not really like the main priority no more. I play because I love it now.
Yeah.
But ambayo niko big sana on that I'm super focused on is content. Even though I love music, I don't think I'll ever leave music because watu wananikubali sana for music, I feel for content. It gets to the point where niki drop song, achana nayo, achana na mziki, tunakukubali tu kwenye comedy. So I'm like, I love music. I'll never leave it. If you here for my music, this one thing I will always say. If you love me for my content, shit, stay for content. But I'm not gonna stop music just because you don't like it or because you don't think I can do music. So I mean, napenda muziki sana. So I will never leave it. I don't care what nikiget ku speed level, I'll still drop music. I don't care.
Okay, so tukiingia zako video sasa, tuongezako hii idea ya kuongea kama Messi ilikujaga wapi?
Oh shit. So idea kuongea kama Messi, to be honest, it was one day na rafiki zangu wakati nacheza cheza mpira.
Yeah.
Tulikuwa tunaangalia interview ya Messi. Alipomaliza kuongea nikasema kale kajamaa kanajua kuongea, afu nikarudilia vile alisema. Okay, he looks, hey, well, you sound like Messi, bro. So when I was doing content, unajua sometimes content inabidi utafute ideas and stuff.
Yeah.
Idea kazikaishi. Sasa, nikipiga kama Messi hapa, maybe watu watakubali. Nikarekodi, nikapost. Nilivyopost ilienda 1 million, 1 million views.
Yeah, sana sana.
I said, oh shit, oh. So Messi wanakubali, nikasubiri kama siku 4 hivi, nikapiga ingine ya Messi, piga ingine 1 million.
Kaenda.
I was like, okay, all right, this is the way. This is the way.
Yeah, and also kuko ya ile ingine idea ya kuongea kama wa Kenya, kile Kiswahili cha wa Kenya kile.
Oh shit, yeah. Wa Kenya, na rafiki wengi wa Kenya, but I also watched their videos, so ilikuwa rahisi kujifunza kuongeanga kama wa Kenya, juu unajua tena. Yeah, so ilikuwa rahisi sana kupiga wa Kenya.
Yeah.
Napiga a lot of accents, but yeah.
Yeah, 'cause I accents ni mingi sana.
Yeah. Yeah.
Nishaziona, nishafuatilia sana, nishaziona sana.
Yeah.
And all of them are doing good views wise.
Yeah.
Yeah. Na ma comment watu hawasiri kuna kingine kipindi utoagi mwa video hivi watu walisirikaga hadi it gets to a point where you had like you had to delete it and you also had made a video about you apologizing whatever.
To apologize? Oh yeah. That was like more into like dini stuff.
Yeah, ilikuwa ya Waislamu, yeah.
Waislamu eh. Kuna sound fulani ipo TikTok. Hii ina right now nikisema sijui watatu cancel tena. Nilipiga sound ilikuwa funny sana. Ni jamaa fulani ni you know Congolese wanaimbaga.
Yeah.
Sasa ilikuwa dini so, ni sali ni the way Waislamu wanaswali bro.
Okay.
Jamaa alitia kama ni mziki ya Kikongwe. Iyyaka na'budu iyyaka nasta'in. Iyana ti'al insana saqir. I was like, bro, that's funny.
Yeah, what?
So I just copied the sound. Nikakuwa natingiza tu mdomo. Alafu nikaenda nikafanya hivi. Nikapost. Hii kwangu niona funny sana.
Hawakupendaga.
Kuna mmoja alikubali. Waislamu, ah, tutamuua. Wanani DM. Tukikushika. Eti dunia sio kubwa sana kujificha, tukikushika utakatwa shingo. Sema hiyo ishainitokea sana hadi nikifanyaga video za Rwandese wenye Rwanda.
Yeah.
Nikaendagi nikawachokozaga zile deal za Rwanda na Congo zile. Wananitext wakinishika wataniua, nikikutana nao in person wanapiga picha mbona.
So kwa watu ambao wana yani video kama hizo zinawasumbua sana, unaweza waambia nini kwa sababu ni comedian, so unaweza waambiaje?
Yeah. Yeah. To be honest, unabidi uelewe ni kazi na sio kila kitu ni serious. To be honest, mi ni comedian, niko entertainer, so I'm gonna use the stuff that's going around the world na nitaitumia hiyo to make a joke. Kwa hiyo ukichukulia serious kama wanazingua, inabidi waelewe. Yeah. Na make fun of artists, wasanii wa Tanzania, wa Marekani, I make fun of all of them. Like I'm cool with Harmonize, freaking wasanii wengi wa Tanzania, Chino, na I talk to these people.
Okay, hivi tukisema ikikuja kwa njia ya ideas, ushawahi kupitia like Tuseme kuna kitu kinatokea kwenye community yetu ya Wabembe, afu unapitia na hiyo upepo.
Yeah.
Yani namaanisha upepo, yani tuseme kuna kitu kinatokea.
Yeah, and then I just use that to create a content.
Yeah, una use alafu ndo yeah.
I've used a Wabembe video before. Lakini kwenye numbers niliona ikuenda kwa sababu community sio kubwa as like a country. Nikifanya nchi ilipiga kama 10K likes and I was like, ah. And that's when I was popping kila video milioni nilipigaga hiyo wakati, lakini ikapiga tu 10K likes. I was like, ah, okay. Itaenda. Nilipiga idea ilikuwa Wabembe ambao wanajifanyaga ni ma Black American, yaani ukimsalimia anajifanya ni black tu ya Vingereza sana, kumbe jina yake ni Ebu Ela.
Uingereza sana.
Sasa Ebu Ela ni kwaje black? Anakwambia, "I'm Ebu Ela, nigga."
Yeah.
And I say, "Yeah, hell no."
Sasa hicho kitu kilikufunza kitu gani kwenye community ya Wabembe? Ilikuonyeshaga kuna chuki fulani, yani hawapendi kusapotiana au
Yeah, I feel like Wabembe, they do support, but sio sana, man. Wanakusupport wakati you still down. Lakini unaanza kukua sana. Ah, mbuzi ana haki kama manga. Tuna katabia kabovu sana, bro. That's the only thing I hate about people. And like let me say TVs. Sometimes I'm not sure though. Sometimes TVs, like they choose who to support a lot. I don't know if I'm the only one that sees that, but mi semi tena nahitaji support, nahitaji support for my people 100%, but like kuna wengine watu like so madogo wengine wanafaa vizuri hawazingatiwi. Kuna dogo fulani Squeezer. Ah, hazingatiwi sana, but he's good, bro.
Squeezer, yeah. Wa Texas, right?
Yeah, he's good. He's like he's good. Amzingatii, man. Amzingatii. He's good.
Sa wewe kama mtu wa Texas unaweza fanyaje hadi unampromote na wewe kwanza so hadi
Yes, sure, yeah. I talked to Squeezer not a lot, but kuna siku tulikutana, we did a song, but some kama mitandao ilifanyaje nini? Hapana mitandao, kuna vitu viliharibika, so the song didn't end up coming out. So nikamwambia if he's gonna come with another beat, we can create some shit, and then I'm gonna take that as my song. It's gonna be song. Ni promote for like at least a month. It can be up there, yeah.
unaivuta au utaiacha?
Ah, na ya siwezi kavuta. Namkubali, anajua. He's a hustler. Kitu ambacho kinatuzingua ni support, but also money.
Yeah.
Yeah, but it's good.
Okay, so Ilu kama Ilu, ningependa ujitambulishe kwa washabiki wako, wajue jina zako za ukweli, jina za ukoo kabisa.
Uko sio ngumu, sio ngumu. Kwa majina watu wasiojua naitwa Iluta Shabani. That's it.
Yeah, Iluta Shabani.
Yeah.
Kwa wale ambao kwa wanajua jina yake ukweli, jina yake ukweli ni Iluta Shabani.
Okay, Iluta Shabani.
Lakini jina yake ya mtandao anaita Ilu the Funny.
Ilu the Funny. Sounds the same, right?
Yeah.
Yes.
Ile Shabani tu haipo ila Ilu Shabani.
Yeah. Yeah.
Okay, Ilu kama Ilu. Upande wa tunarudia tena kwa upande wa muziki. And also let's talk about the new song you just dropped with Afrozaga and Nyago Man.
Yeah. Nyago Man, yeah.
Ilako verse ilikuchukua muda gani kasa?
To be honest, wakati nilisikia beat, nilichukua kitu kama cha kwa watu ambao wanasikilizaga muziki wangu sana, I'm not very good lyrical. Sauti ipo ila kwa maandiko, so mimi sio mkali sana. So ilinichukua muda mdogo sana kupiga. Muziki wangu wengi napiga sana freestyle kuliko kuandika. Hapo ulisema nini hapo? Mimi mwenyewe sijui. But kwenye hiyo song nafikiri everything makes sense.
Yeah.
Ilinichukua kitu kama cha dakika 15 tu hivi nikamaliza, like nikamaliza song.
Yeah, 'cause the song, the yako verse iko very clear, but nilikuwa naangalia comment za watu kwa yako Instagram.
Yeah. Yeah. Yeah.
Walikuwa nauliza sasa verse ndio ya wapi na ile ngema nasema ndio nini kwa sababu mimi
Verse and niliona hiyo comment.
Yeah.
Damn, verse na something. Can I check?
Yeah, you can check, yeah.
Yeah,
So watu hapa sasa waelewe.
yeah. Let me check. Ile nilipost verse yangu ile. My internet is tripping.
Verse na chorus.
Verse na chorus.
Yeah, verse na chorus, yeah.
Yeah, you seen that comment, huh?
Yeah.
So walisema verse na chorus ndo gani?
Ndio ya wapi, yeah.
I think huyo mtu alivyosema hivyo alikuwa hajasikiliza song nzima.
Kwa sababu uliingia hapo ukaanza
Rumba kamaka nishwa kamata walizani sitafi.
yeah, hapo. So they were confused.
They was confused.
Yeah.
Hiyo brumpa kamaka kutoka brumpa kamaka mpaka mwisho ni verse yangu tu. And then kwenye chorus ndo pale tunakwambia hata Afazaga pia anaweza kaja hapa akajibu if I'm wrong. Ni I'll say ni tutano Kibembe. How you say hatujahesabiwa?
Tatalobalwa.
Tatalobalwa. I think that's chorus.
Yeah.
And I Believe, put it together. I believe. I would say Tutalobalwa is like more of chorus.
Okay.
Maybe if I'm wrong, if Afrozaga can answer that one.
Yeah, tutadili na Afrozaga baadaye ajibu hiyo swali kwa sababu ni mwenye muziki.
Yeah.
Yeah, hao wengine walikuwa tu wameshirikishwa.
Yeah.
So yeah.
Nilionaga comment but Tutalobalwa.
So kitu gani unapaswa unapenda kuambia washabiki wako katika kipindi cha mwisho?
Okay. Mashabiki wangu, to be honest, first of all, from the bottom of my heart, I love you. I appreciate everything you do for me. Nimetoka mbali na for the ones from day ones. Kabla niwe ILUTHEFUNNY, I was Uncle James. Kwa watu ambao walikuwa wanaangalia zamani, kuna kingo fulani kwa kivaa hivi kama baba baba hivi, ndio nilianzaga huko. Pata kama 500 views kali naua. 10, 10, 10, 15 likes naua hapo hivi. Kutoka that time from now, it's been a journey. So to be honest, if you're watching me from day one to now, I love you for real. From the bottom of my heart. Wewe ni sababu ya mimi basically somehow unanilisha type shit, you know? Yeah. So asante, naendelea kusupport.
Okay. Tukiongelea kwenye upande wa views na likes.
Yeah.
Okay, so tunaingia sasa kwenye upande wa malipo sasa. Kwenye
Jamani, sasa interview inaisha, ameongeza. Mpata idea. Ku.
Yeah, kuna upande wa malipo ku Instagram na TikTok.
Yeah.
Kwa sababu ndio unaposti sana YouTube sasa kama unaegemea kwa sana.
Yeah. Yeah, nipo kidogo sana.
Yeah, so tuongelee, and you also said you do streams and shit, right?
Yeah.
So but usually unakuwaga ku Instagram, yeah.
I'm more TikTok and Instagram, TikTok, Instagram, and Facebook.
So wapi ndio unasema wanakulipa vizuri sana?
So, nitoboe secret. To be honest, Instagram, I'll call it more of like kuji promote fame. But kwa malipo eti unajifanya mimi ni Instagram. Nataka hela niwe tajiri. Ah, achana na Instagram bana. Instagram mimi napigaga kwa mwezi mmoja kuchanga kila video, to be honest. Kwa mfano video zote if they put it together, naweza fikisha hata 10 million ama 5 million views together. Because kuna wakati ile naenda sana.
Yeah.
Together I can hit 50 million a month. Mwezi unaisha, wanatuma notifications. Congratulations Iluta, here is your $18. The fuck?
18.
$18, bro.
That's like 100 views. I mean 50 million views.
50 million views. Sijui kama ni Instagram yangu tu, maybe mwingine atanisaidia.
18. Let's see.
Yes.
Damn.
50 to like 50 million views a month.
$18.
$18, bro. Sema hata sabuni sinunui na. But ambacho kinalipa vizuri for creators ambao wanataka wajue siri ya creators, TikTok, Facebook. Watu wanadharau sana Facebook. Ah, mtandao za baba hizo. Picha, mimi naposti picha napata hela. Just a picture. Not picture, bro. Let me give you an easy one. Story. Kama hiyo selfie uliopiga hapa Snapchat.
Yeah. Yeah.
Napata kama kadala tano. So watu wanadharau sana Facebook. Sio hela kali eti utakuwa boss, but it's better than Instagram.
So
So TikTok, Facebook.
kwa hiyo unaposti sana status Facebook.
Yeah, story, na post pictures, na post videos zenyewe pia.
Yeah. Like yeah, yako main target ni upate malipo.
Yeah. Mchapo, yes, since ndo kazi. Mi sipigi kazi. Nilikuwa napiga kazi zamani, nilipiga Amazoni, nikapiga movers, yani na move watu, mimi nabulia watu magodoro. Nikakimbia mimi kakijana kadogo kadogo napiga kazi ngumu hapo. Nikakimbia. Bahati nzuri Mungu anasaidia, sio hela kali eti ula jamaa eti falanga manga pika hela ambo. Ah, hapana hiyo sana.
Hususan huko kwenu Texas sana, watu kama hao wapo sana.
Yeah, but yeah, no, sio hela ya ajabu, ni ya kawaida sana, lakini inalipa for my creativity, so nashukuru Mungu for that.
Yeah.
So Instagram, mtu kama unataka kuwa creator, yeah, for fame, yeah, piga sana hiyo numbers utapata hela. Hapana, unaweza pata hela for promotion. Ah, yeah, Instagram, the way to make money there is advertising people's business.
Okay.
So uki advertise, let me say store, magari, nyumba, promote msanii maybe, kwa mfano msanii kaka ni posti na ka 200, huto ndo tu hela tu Instagram. But wewe mwenyewe tu kwa kuposti utaget numbers and fame, hela usitegemee Instagram.
Ila nawapa secret, ameni Facebook vijana, pigeni Facebook.
Facebook.
Yeah.
Heshimu Facebook, sio ya wazee tu, ya watu wote.
Shit. Wababa wanaposti ma selfie kula hapo fresh. Acha tuposti si mababa.
Okay, asante sana fans wa IYcsigntv. Tulikuwa na comedian mkubwa hapa Marekani kwenye community ya Wabembe, anaitwa ILUTHEFUNNY au
Yes sir. Luther Shibana.
Asante sana.
Yeah.
Yeah.
Mambo.